Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mary, karibuni sana. Please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification nitakapo upload video zangu nyingine. Asanteni sana kwa support yenu, watu wangu wa nguvu, nawapenda sana. Nisameheni, nimekuwa busy kidogo, kwa hiyo nimeshindwa kuupload mara kwa mara, lakini nitajitahidi kuanzia sasa, maana naona hata channel imelala. Please support yenu bado naihitaji sana, msinisahau. Sijui leo nianzie wapi, but ninataka kushare kidogo mawazo yangu. Maisha naamini ni zawadi kutoka kwa Mungu, na sehemu kubwa sana ya maisha yetu naamini Mungu amepanga. Na kama Mungu amepanga sehemu kubwa ya maisha, huwa kuna baraka ambazo tunaambatana nazo na kuna watu ambao ni lazima tukutane nao ili tuweze yani maisha yetu yaende kama vile ambavyo yamepangwa. Huo ni mtazamo wangu. Kwa kusema hivyo, kuna watu ambao tunakutana nao kwenye maisha, kwa sababu maisha ni safari, maisha ni zawadi, maisha ni mwendelezo wa series za kila siku. Tunakutana na watu ili kukamilisha ile purpose ambayo Mungu amekusudia tuwe nayo kwenye maisha yetu. Sasa katika wale watu ambao tunakutana nao, tujifunze kuheshimu uwepo wa kila mtu kwenye maisha yetu. Kwa nini ninasema hivyo? Unaweza ukakutana na mtu leo ukamdharau au ukamchukulia poa, watu wa mtaani wanasema, lakini usijue kwamba huyu mtu ungemtunza vizuri au ungemshikilia vizuri, atakuja kuwa msaada kesho kwenye maisha yako. Kwa hiyo unakutana na mtu unampuuza, labda kwa sababu ya nafasi ulionayo au maisha yako unaona ni bora kuliko huyu, au basi tu tabia za watu, maana tumetofautiana, unaona kwamba labda huyu sio grade yangu, unaamua umpuuze au umtreat vile ambavyo wewe unaona inakupendeza au ni sawa kwako. Lakini katika safari ya maisha unavyoendelea kuishi, ukienda mbele unagundua kwamba oh, mtu fulani ambao niliwahi kumfanyia vibaya angekuwa msaada leo hapa ninakopita, au angekuwa msaada katika hili jambo. Sasa kwa jinsi vile ulivyomfanyia huwezi tena kumrudia. Kwa jinsi vile ulivyomuona kwa kipindi kile, unakosa ile confidence ya kumfuata yule mtu. Na nimeamua kushare hii kwa sababu ninaishi kidogo, naweza nikasema sina umri mkubwa sana wala mdogo sana, lakini nimeshaishi. I know ninachoongelea. Kuna watu ambao niliwahi kuwatreat vibaya au wao wamewahi kunitreat mimi vibaya, na kuna watu ambao haijalishi hali zao, niliwahi kuamua kukaa nao tu karibu bila kujua faida yoyote mbele. Lakini katika kuishi kwangu nimegundua kwamba wale watu haijalishi udogo wao au ukubwa wao, walikuwa kwenye maisha yangu kwa sababu fulani, ambayo hiyo sababu ilikuwa ni kwa faida yangu mimi, kwamba ilikuwa inanisaidia ukuaji wangu wa nafsi au ilikuwa inanisaidia kwenye safari yangu ya ukuaji spiritual na physical. Sasa katika yote ikanipa kutafakari kwamba oh, kumbe kila mtu anayekuja kwenye maisha yangu ana sababu, either awe amenifanyia vibaya au amenifanyia vizuri, ilikuwa ni kwa ajili ya ukuaji wangu binafsi. Na kutokea hapo nimegundua kwamba lazima ni respect kila mtu anayekuja kwenye maisha yangu, awe yuko positive or negative, ni lazima niheshimu uwepo wake. Na imenisaidia kutaka kujua kwamba ni kwa nini huyu mtu yuko hapa kwenye maisha yangu, yaani kwa nini amekuja kwenye maisha yangu kwa kipindi hichi. Yaani sasa hivi, mwanzoni nilikuwa niko very freely, uondoke uje ufanye nini, I don't care. Lakini sasa hivi imenipa kidogo kujiground, Yaani kutaka kujua okay, kumbe huyu mtu yuko hapa na huyu mtu kwa matendo haya anayonifanyia yuko hapa kwa ajili ya kunisaidia ukuaji wangu, na kwa matendo haya anayonifanyia yuko hapa labda kwa ajili ya kujijua weakness zangu, kujijua uwezo wangu wa ndani, kujijua uwezo wangu wa kuhandle mambo. Kwa hiyo imenisaidia sana, yani kujua baada ya muda, lakini na ilinisumbua sana, ila sasa hivi nimegundua kwamba okay, kila mtu natakiwa, hata kama atanifanyia vibaya, ni lazima nihakikishe nikiona kwamba huyu siwezi kusafiri naye, au ile lesson ambayo nilipaswa kuijua kwake nimeshaijua, basi nitaachana naye tu kwa uzuri, maana huwezi jua hapo mbele anaweza akaja kuwa msaada mkubwa sana kwangu. Na kwa kusema hayo, tujifunze pia kujua kuangalia ile positive side ya mtu zaidi kuliko ile negative, na tujifunze pia kuacha kujaji watu kwa haraka, nyuma ya kusikia, nyuma ya kuambiwa, kabla ya wewe mtu hujapata time ya kumjua yule mtu vizuri. Kwa hiyo tujifunze sana kuona positive side ya mtu, kwa sababu I believe kila mtu ana negative side yake, yani kila mtu ana ubaya wake na ana uzuri wake. Kwa hiyo ni kwa sababu tu watu hawajapata nafasi ya kukwambia kwamba negative side yako ni ipi na positive side yako ni ipi. Kwa hiyo jifunze kuchukuliana na watu, kwa sababu naamini kila mtu anayekuja kwenye maisha yako ni zawadi, either ya kukufundisha ubaya au kukufundisha uzuri, lakini yote hiyo ni ukuaji wako wewe binafsi. Kwa hiyo nawapenda sana na ninaamini kwa watakao kuwa wamenielewa, wamenielewa na wamepata kitu, na kwa ambao hawajanielewa bado naamini uko kwenye safari ya ukuaji na kugundua, na ninaamini ili Mungu aweze kukufanya kuwa kiongozi au kuwa, yes, naweza nikasema ni kuwa kiongozi sehemu fulani au leader, au aweze kukuamini akakupa kitu chake kikubwa, ni lazima uwe na uwezo wa kushinda watu. Nikisema uwezo wa kushinda watu sio kushindana as in mafanikio na nini, hapana. Uwe una uwezo wa kustahimili vile vishindo na tabia za watu ambao wanakuwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukishaweza kuhimili vile vishindo, tabia, yani siku zote uwe positive. Hata kama unaona mtu yuko negative, jitahidi wewe kuwa positive. Naamini ukishashinda hilo eneo, basi hata mambo makubwa ndo yanaweza kukujilia kwenye safari yako ya maisha. Nawapenda sana. Yaani nimeongea na leo nimeongea taratibu sana, maana nahitaji mtu aelewe ni nini ninachosema. Please, kama umependa video hii usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification. Bonyeza ile kengele pale nikiupload video nyingine uweze kuzipata. Support yenu ya nguvu na hitaji. Asanteni, nawapenda sana. Bye.